Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tunataka tukumbushane kuhusu jambo moja muhimu sana, nalo ni jambo ambalo wakati mwingine watu wanajisahau na wakati mwingine wengine wanafanya makusudi na wengine ni kutokufahamu. Nalo ni pale sisi Waislamu tunapoharamishiwa kitu, ukajua kitu hiki sisi kama Waislamu tumeharamishiwa, basi kitu hicho na thamani yake pia ni haramu. Yani kwa mfano, sisi Waislamu tumeharamishiwa kula nguruwe, kwa hiyo na kuuza ni haramu, na kununua ni haramu, na kumtuma mtu akakununulia au akakuuzia ni haramu, na mfano wa hayo, ikiwa ni pombe, ikiwa ni sigara, ikiwa ni mirungi, chochote unachokiona hiki ni haramu katika Uislamu, basi wewe pia usikiuze. Isiwe wewe kwa sababu huli mirungi, kwa sababu huvuti sigara, kisha wewe unaviweka hivi vitu unaviuza, pesa yake unatumia, ni haramu. Katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, laana Allahu lyahuda, Allah subhanahu wa ta'ala aliwalaani Mayahudi. Inna Allah harrama alayhim shuhuma, Allah aliwaharamishia Mayahudi shuhuma. Shuhuma ni aina fulani ya mafuta ya wanyama. Mathalan, watu wanapenda kupikia mafuta ya nyama ya kondoo, mafuta ya ng'ombe, mafuta ya ngamia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawaharamishia wasitumie. Fabauha wa akalu thamanaha, wakawa wanauza kisha wanakula thamani yake. Wao wameharamishiwa, hawali, lakini wanauza na pesa wanafanyia shughuli zao. Wa inna Allaha idha harrama ala qaumi akla shay'in, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapoharamisha kwa watu wowote kula kitu chochote, harrama alaihim thamanuhu, pia huwa Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha thamani yake, pesa inayotokana na ile. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo muhimu sana, hasa kwa wafanyabiashara, wale watu wenye biashara ambao wanajua kuna vitu katika Uislamu ni haramu. Kwa mfano, wewe una duka, unaamini kabisa kwamba sigara ni haramu, usiuze dukani kwako, wala usinunue, wala usitumwe na mtu kanunulie. Waamini kabisa kwamba mirungi ni haramu, usiuze, usinunue, wala usitumwe na mtu ukamnunulie. Isiwe wewe Muislamu kwamba wewe hunywi pombe, lakini wewe wamnunulia mtu kwa kuwa wewe hunywi wewe. Hayo ni makosa. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na vilivyokuwa vya haram, na Allah atuelekeze kufanya yaliyokuwa ya sawa. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.